Na vipengele, sawa. Kuna kile kincha cha mbele ambacho ndo kilichonolewa kuwa na makali, sawa. Ule mshale nafikiri mnaujua mshale. Kuna kimti kile ambacho ndicho unachokiweka kwenye upinde alafu unavuta. Kile kimti mbele kina kichuma fulani ambacho ndo kimenolewa na kutiwa makali kwa ajili ya kupenya katika ngozi ya mwili wa adui. Kile kimti sasa, kile kigogo chake kile, sawa, ndicho kinaitwa an-naslu. Anasema sasa unaweza yani kama ile ikivutwa na mtu mwenye nguvu, ule mtu ukiwekwa kwenye upinde alafu ukavutwa na mtu mwenye nguvu alafu ukaachiwa, ile spidi unayokwenda ndivyo mawahabi wanavyotoka kwenye Uislamu kwa spidi kama ile. Bwana Mtume alishazungumza, fala yujadu fihi shay'un, kwa kasi inayotumika, mfano hata ikiingia kwenye mwili wa mnyama ukatoka upande wa pili ule mshale, basi hata ukiangalia ule mti huoni alama kwamba huu mshale ulishaingia mwili wa mnyama ukatokeza upande wa pili. Hivyo ndivyo mawahabi wanavyotoka kwa spidi kwenye Uislamu. Bwana Mtume alishasema. Sasa nashangaa watu sijui nini wasichoelewa. Thumma yundhar, kisha unakuja kuangaliwa. Kisha inaangalia kwenye nini? Riswafi. Sawa? Kwenye mishipa. Sawa? Kwamba labda ulikwama hapo kwenye mishipa yule mnyama uliomwingia. Sawa? Fala yujadu fihi shay'un, hapapatikani chochote. Yaani ule mti utauona kama haujawahi kuingia mahala ukatoka kwa spidi uliopita yani. Bwana Mtume asema hivyo ndivyo spidi ya mawahabi kutoka kwenye Uislamu ilivyo. Angalia ilivyokuwa hatari ndugu yangu. Hiyo ndio riswafi, sawa? Mishipa ya mnyama. Thumma kisha yundaru ila nadhihi, sawa? Kisha unakuja kukagua, unaangalia nini kwenye nadhii, sawa? Ni udu sahami, ule mti ule wa ule mshale, kabla anyurasha, kabla haujawekewa sumu. Unapotaka kumpiga mnyama ule mti unauwekea sumu kusudi ile sumu iingie kwenye ule mnyama na imnani. Kwa hiyo kabla haujawekewa ile sumu ndo unaitwa nadhii, sawa? Wa huwa kidhuhu, na huo mti ukiwa hivyo haujarashiwa bado ndio kidhi, sawa? Hiyo hiyo ndio kidhi, sawa? Fala yujadu fihi shay'un, anasema bado hapo hutoona kitu, hapana hata dalili, sawa, kwamba utaona kitu chochote. Spidi hiyo. Thumma yundharu ila kudhadhihi, kisha inakuja kuangaliwa, sawa? Manyoya. Kudhadhi ni manyoya. Ule mshale ukishakuwa tayari, mwisho huku unawekewa manyoya fulani, kama sijui ya ndege au ya kuku, mimi sijui, isipokuwa mishale yote huku nyuma imefungwa manyoya fulani. Wanasema wataalamu ile ni kwa sababu ya kufuatilia shabaha. Yaani yale manyoya ndio yanafanya ule mshale unapopita hewani uwe unafuata ile target uliokuwa umeelekezwa bila kukatakata kona. Yale manyoya ndio yanaitwa kudhathi. Yale manyoya ndio yanaitwa kudhathi. Sawa? Kwa hiyo tumeshagundua kwamba nadhii na kidhu ni kitu kimoja. Sawa? Kudhathi. Sawa? Ndio hii ambayo tunaizungumza sasa hivi. Rishu saham, yale manyoya ya ule mshale ndio inaitwa nini? Kudhathi. Subhanallah. Haya bwana, Mwenyezi Mungu atusaidie ndio hii dunia tunayokwenda nayo. Anasema kad sabaka alfarthu wa damu, ile spidi yake imeshinda ule ujiuji wa mavi pamoja na damu, katikati kwenye mishipa ambapo maziwa huwa yanatoka kwenye mnyama, huwa kunakuwa na mchanganyiko wa mishipa inayosafirisha mavi na mishipa inayosafirisha damu. Muunganiko wake pale ukichujwa ndo yanapata maziwa, inapatikana maziwa.
Basi anasema Bwana Mtume, mshale unapita usawa huo hapo, sawa, lakini unaishinda nguvu hiyo hiyo kitu, unapita kwa spidi mpaka unatoka upande wa pili, huoni mavi, huoni damu kwenye huo mshale, kwa spidi iliyotumika. Ai min quwwati rami, kutokana na nguvu ya ule mtu aliotupa ule mshale, nguvu aliotumia kuvuta. E bwana, kuna mtu wa hivyo. Lakini Bwana Mtume anasema hiyo ndio spidi anayolinganisha yeye na spidi ya namna hawa jamaa wanavyotoka katika nini? Katika Uislamu. Anasema ayatuhumu, alama yao ya mwanzo, mtu wa mwanzo kabisa ambaye ilikuwa ndo kaonekana na tabia hii ni rajulun aswad, mtu mweusi, sawa. Ihda zulaihi, bega lake moja, misru thadin mara, limevimba kama titi la mwanamke, sawa, au misru lubudha, sawa. Samahani, hili neno kwa kulitaja sio kwa maana yake ni tusi kidogo, mzee katumia lugha nzuri. Au kama pande la nyama la sehemu ya siri, misrul badha, kama pande la nyama la sehemu ya siri, yani mahala pamekuwa pamevimba vimba, alafu boja boja namna hii, tadardari linatetemeka tetemeka. Wayahurujuna ala hini furqa, hii ni namna alivyo Mtume. Alikuwa anamzungumza mtu wa kwanza kuwa na lugha hizi chafu chafu na kumtuhumu kila mtu isipokuwa yeye tu ndo mtu mzuri, sawa, ambaye kizazi chake sasa huyo jamaa ndo hawa Bani Tamim na ndo hawa mawahabi ambao ndo asili yao huko. Ndio maana Mtume kamzungumza vizuri. Yakhurujuna ala hini furqati minan nasi, hawa jamaa watakuja kutokeza kipindi ambacho watakuwa wanafarikiana sana watu, muda watu hawana msimamo mmoja, hawana alaka nzuri baina yao, wanahitilafiana nini. Hawa jamaa nao watakuja kuibuka wakati huo, kipindi ambacho kuna wanachuoni wakubwa wacha Mungu wakubwa wakubwa hawatotokea, watatokea kipindi ambacho watu wanafarakana farakana. Basi hapo ndo wataweza kuingiza fitina yao kirahisi na kutoka na kundi kubwa sana la watu wakawapeleka motoni katika jina la tauhidi. Sawa. Qala Abu Saidi, Abu Saidi anasema fa ashhadu anni sami'tu hadha alhadith, nashuhudilia jamani kwamba mimi nimeisikia hii hadithi min rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Wa ashhadu anna Ali, na ninashuhudia kwamba Ali ibn Abi Talib katalahum, alikuwa ndo mtu wa kwanza kupigana na watu wa tabia hii, hao jamaa wenye mwenendo huo walouanzisha, ambao baadaye humo kwenye hiyo nani yao walikuja kutokea hawa waliokuwepo sasa hivi wanaotusumbua hapa. Wa anamahu, na mimi nilikuwa naye. Faamara bidhalika rajuli, Ali akaamrisha huyu jamaa atafutwe, faltumisa, akatafutwa, fauti abi, akaletwa, hata nadhartu ilai, mpaka nimemwona. Alanati nabii, vile Mtume alivyosema kwamba muasisi wa mfumo huu na tabia na desturi hizi wa wakati huo alikuwa vile vile Bwana Mtume alivyosema. Hadithi imepokelewa na Imam Bukhari katika kitabu Al-Manakibu, babu alamati nubuwa, katika mlango unaozungumzia alama za utume, kuonyesha moja ya sababu za kwamba zilikuwa zinamtangaza mtume wazi kwamba huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu ni kuzungumza kwa usahihi matukio yatakayotokea baadaye. Sasa katika jumla ya matukio ambayo mtume aliyazungumza yatakayotokea baadaye kwa usahihi ni hili. Wa kauluhu fi akhiri alhadithi, na mwisho kwenye hii hadithi asema fauti abi, akaletwa huyo mtu nani? Yani Dhul Khuwaisira. Sawa, yuko vile vile ambapo Bwana Mtume amesema. Sawa eh? Haya, tumeweka ufafanuzi wa maneno magumu kusudi isimuye shida mtu kuelewa. Maana nazri hadidatu sahami, annazri ni yale makali ya mshale, wariswafi na riswafi ala asubu ni mishipa, wanadhi na nadhi udu sahami, ule mti wa mshale, kabla an yurasha, kabla haujatiwa tiwa sumu, wayunswala na kutapakazwa wa huwa qidhu, na hiyo ndo qidhu, kabla mshale haujatiwa sumu na kutapakazwa kusambazwa, wa huwa qidhuhu, na hiyo anadhi ndo hiyo hiyo ambayo ni qidhu. Sawa. Walkudhath, na kudhath rishu sami, ni yale manyoya kwenye mshale. Walbudha, na ibudha aikitata, pande pande laham la nyama.
Lugha tuliotumia ni hiyo, ni sawa. Walbudha ay qit'atu lahm, hiyo budha ni kipande cha nyama, sawa. Sawa. Watadardar ay tastaribu, unatingishika tingishika, unatetemeka. Waramia fa'ilatun bimaana almafuula, sawa. Hiyo ramia, ramiyatun ni fa'ila bimaana almafuula, kwa watu wa elimu ya sarafu wanajua, sawa. Kitenda kwa maana ya kitendwa. Wa huwa swaidul marma, na hiyo ni yule mnyama anayetupiwa ile shabaha, sawa. Doramia, eh? Sawa. Shubiha murukahum min ad-din, kumefananishwa kutoka kwao kutoka kwenye dini. Mawahabi kumefananishwa kuchoropoka kwao kutoka kwenye dini bisahami, na mshale alladhi ambao yusibu swaida, unampata mnyama, fayadkhulu fihi, unaingia ndani ya mwili wake, wayakhruju minhu, na kutoka upande wa pili, wa min shiddati surati khuruji, na kutokana na nguvu ile na kasi ya kutoka kwake, likuwa tirami, kutokana na ile nguvu ya ule mrushaji mshale, la ya'laku min jasadi saidi shay'a, mshale unatoka haujashikana na chochote katika mwili wa kile kitu ambacho kimewindwa. Yaani kama upige mshale halafu uingie kwenye mnyama upande mmoja utokeze upande wa pili, lakini kwa nguvu iliyotumika ule mshale unatoka kama vile haujapita kwenye shabaha iliyopata. Yaani kama vile ule mnyama haukumpata ule mshale, unaenda kuangalia unakuta hauna hata chembe ya damu wala umajimaji, spidi iliyotumika kupenyeza kwenye. Hivyo ndivyo mawahabi Mtume anasema wanavyotoka katika Uislamu. Kwa hiyo si mtihani mdogo kwa zama hizo. Sawa, eh? Yeah. Tunazungumza alama zao, tunazungumza alama zao, eh? Waruya aidha, na imepokelewa vile vile an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu qala, anasema Ibn Umar, dhakara nabiyu, Mtume alitutajia sallallahu alaihi wasallam habari akasema, Allahumma bariki lana, e Mola wetu tubariki sisi, fi Shamina, katika Sham, wabariki lana, na utubariki fi Yamanina, katika Yemen. Kalu, wakasema ya Rasulullah, wa fi Najdina, walikuwepo watu wa Najdi hapo, sawa. Mtume akaiombea Sham na Yemen. Hawa jamaa wakaambia, mbona Najdi huwaombei, tuombee na sisi watu wa Najdi. Kala, akasema Mtume, Allahumma bariki lana fi Shamina, Allahumma bariki lana fi Yamanina. Akarudia mara ya pili, Mungu tubariki katika Shamu, utubariki katika Yemen. Kalu ya Rasulullah, watu wa Najdi walikuwepo, wakasema wa fi Najdina, na Najdi yetu iombee. Fa adhunnuhu qala fi thalitha, Ibn Umar anasema ninamdhania Mtume kwamba mara ya tatu alipoomba hiyo dua akasema, hunaka zalazilu wal fitan, huko ni sehemu ya misukosuko tu na fitina. Hiyo sehemu hiyo mnaotaka niombee, hiyo siombee, kwa sababu ni sehemu ya misukosuko tu na fitina. Wabi hayatulu qarnu shaitan, na huko ndiko zitakapochomozea pembe za shetani, huko ndiko zitakapochomozea pembe za shetani, ambaye wanachuoni wote sawa mpaka leo hii ila yaumil qiyama wamekubaliana kwamba pembe za shetani alizokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad Abdul Wahhab, ndio mtu aliotokea Najidi. Huko Najidi ndiko alikotoka na ndio aloita mtikisiko dunia nzima, fi hazalaziru wal fitan. Kwa hiyo ubashiri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umesibu. Sawa. Soma Sahih Bukhari katika kitabu al-Fitan. Walqanu nahiyatul arrasi. Sawa. Hii pembe inapozungumzwa pembe ni upande wa kichwa, alati yaturu minha rasu shaitani, ambao huko ndiko kichwa cha sheitani kitakachochomozea, maana yake. Wadaawi albatila, na madai ya batili, wadimaghul kharabia, na kuja kuvuruga dini, kutaka kuifanya dini ibaki kama magofu tu, maana hakuna kitu kitakachokuwa salama. Nyumba zitavunjwa, wanawake watabakwa, watoto watauliwa. Na hiyo ndo kazi alifanya Muhammad Abdul Wahhab, akidai kwamba kaja na dini ambayo ndo dini halisi inayofaa itangazwe. Kwa hiyo wasioikubali wote wauliwe tu, na nyumba zao zichomwe moto, na mazao yao yachukuliwe, na wake zao wachukuliwe ngawira, na watoto wao wauliwe. Hivyo ndivyo alivyofanya, na mnajua kwamba dini haina uhusiano wote na matendo kama hayo. Sawa? Haya. Wa Muhammad ibn Abdul Wahhab Na huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab Sheikhul Wahabi, ambaye ndio shekhi wa mawahabi, min ahli Najidi, huyu ni mtu wa Najidi, inajulikana. Wa huwa min Bani Tamim, lakini pia huyu mtu ni katika Bani Tamim. Sawa. Wa Najidu qarya, na Najidi ni mji fi mashariki Madina, katika mashariki ya mji wa Madina, Almunawwara, mji uliojaliwa nuru, Madina. Upande wake wa mashariki kutoka tu Madina inayofuatia ni hiyo ardhi ya Najidi. Sawa. Sawa. Wala wal Bukhari aidha an Ibn Umar, na Bukhari vile vile kapokea kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma annahu samia Rasulullah, kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mustaqbilul mashrika, na Mtume kaelekea upande wa mashariki, yuko Madina kaelekea upande wa mashariki, yakulu, anasema ala, sikilizeni. Hii ni harufu ya tanhiri. Sawa. Ala, sikilizeni, innal fitnata hahuna, nyie fitina iko hapa, hapa ndipo fitna itakapotokea. Anaelekea upande wa mashariki ya Madina, min haithu yatlu qarnu shaitan, hapa ndipo mahala pembe ya shetani itakapotokezea. Pembe ya shetani itakaiharibu dini yangu inatokea hapa. Kaelekea mashariki bwana Mtume, na ndo huo mji wa Najidi, mashariki ya Madina, na ndiko huko alikotoka Muhammad Abdul Wahhab, na kuacha yeye hakuna mtu mwingine yoyote aliotoka hapo aliofanya vurugu na kuharibu Islam kiasi alichofanya yeye. Kwa hiyo mpaka leo ubashiri umebaki kwake, laanatullahi alaihi, na utabaki vile yaumil kiyama. Sawa. Hiyo ni Sahihi Bukhari, kitabu al-Fitan. Sawa. Wakadhalika Dhul Khuwaisira, na huyu Dhul Khuwaisira alladhi aba Rasulullah, ambaye kamtia aibu mtume mbele ya watu, ama masahabi, mbele ya maswahaba wazake ridwanullahi ta'ala anhu, Mungu awe radhi, min Bani Tamim aidha, na huyu naye ni katika Bani Tamim vile vile, wa min ahli Najidi aidha, na pia naye ni mtu wa Najidi kadhalika. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa muasisi wa hii fitna, na ndo utabiri wa mtume kwamba kwenye kizazi chake huyu jamaa ndiko atakakotoka watu watakaoivuruga dini yangu. Sawa. Na huyo ndio babu wa mababu wa mababu wa hawa wafalme wa Saudi Arabia, ndio huyo huyo babu wa mababu wa mababu wa Muhammad Abdul Wahhab. Sawa eh? Fayakfika, basi na kutosha, anna nabia, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ashara ila makhrajil fitna, alishaashiria fitna itakakotokea, wabayana ahlaha, na akawabainisha watu watakaoleta fitna kutoka huko, alfarakida minhum, wale wakubwa sana katika hilo kundi, wasuha, na vile vidogodogo sana pia katika hilo kundi. Fala yakhfa alaika ahadun minhum, baada ya hapo hakuna yote atakayefichikana kwako kiasi usimjue. Wala yakhfa alaika, na hakuna kitakachofichikana kwako, min fasadihim, katika uharibifu wao, shay'un, kitu chochote. Inshallah tutasimama hapa leo, alafu inshallah tutaendelea hivi hatua kwa hatua, uchambuzi kwa uchambuzi, kipengele kwa kipengele, mpaka mtawajua wote na kila kitu chao na maneno yao pia ya fitna na kuchochea watu nini, na mpaka leo hii hali ndio hiyo. Si mnasikia ICC sijui, Al-Shababi sijui, Boko Haram sijui, Janjaweni sijui, Janjawedi sijui, yote makundi hayo ni matokeo ya hao jamaa. Kwa hiyo inshallah tunasimama hapo, tutaendelea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu inshallah. Asalamu alaykum.